Mengine. Kwa hiyo sisi wana 2006 hatuwezi kukubali kubaki nyuma, tuendeshe mabodaboda, tuendelee kupoteza vijana kwa sababu hawana leseni, hawana mafunzo. Hii haikubaliki. Kwa hiyo naomba kwa wingi wenu mkitoka hapa na mjisimamie. Mimi nitakuwa nakumbushana na Faza hapa, atanisaidia kwa nguvu yake ili tupate driving license. Sawa jamani? Haya, baada ya hilo mwenzangu amezungumza, mmemsikia. Mimi nataka niende na uhalisia. Nikizungumzia uhalisia, nataka kuzungumza yale ambayo yanatuzunguka sisi kwenye maeneo yetu. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuanza nacho, tunaelewa maana ya barabara. Nani anaweza kuniambia maana ya barabara? Nyie madereva, anaweza kuniambia maana ya barabara ni nani? Ndio mzee.
Barabara ni sehemu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya watembea kwa miguu na vyombo vya moto.
Na nani anaweza kuniambia maana ya njia? Maana ya njia, anayeelewa maana ya njia ni nani? Maana ya njia, Samuel, maana ya njia ni nini? Haya, nashukuru. Naomba nitoe ufafanuzi. Tunapozungumzia barabara, mnaliona hili eneo hili, hii corridor. Barabara ni kutoka hapa niliposimama mpaka hapa niliposimama. Hii ndio inaitwa barabara. Hii barabara ina ukubwa wake kutoka hapa mpaka pale. Lakini hii barabara imegawanywa mara mbili. Tunashuhudia barabarani kuna mstari katikati. Ule mstari kati ya upande huu na upande huu, nikija upande huu niko kwenye njia, nikija upande huu niko kwenye njia, nikiwa upande huu wote niko kwenye barabara. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unapokuwa unaendesha pikipiki yako, unaendesha pikipiki kwenye njia yako inayokuhusu. Sawa? Ni njia ndani ya barabara. Tunaelewana vizuri? Ndio maana unapotaka kuoma kutoka upande huu kwenda upande huu, unaonyesha nini? Indicator kwamba unatoka njia moja kwenda njia nyingine. Kwa hiyo ukianguka na gari, mimi ninachokifanya hapa, nakuja kuangalia hapa, wewe umeanguka kwenye njia au umeanguka barabara. Naandika ajali ya pikipiki kuacha barabara na kupinduka. Ameacha barabara vipi? Maana yake ametoka upande huu wa kwake, amekwenda upande wa pili, ameenda ng'ambo ya barabara. Ndio tunaita kuacha njia na kufanya nini? Na kupinduka. Kuacha barabara na kupinduka. Ukitoka hapa kwenye njia yako ukadondokea kushoto kwako, mimi nafungua pikipiki kuacha njia na kufanya nini? Na kupinduka. Umeelewa hizo tofauti mbili? Kwa hiyo unapokuwa kwenye barabara lakini kwenye upande wako unaopitia hii ni njia, si ndio? Ukitoka hapa ukamgonga huyu, mimi naandika kuacha njia na kugonga na kumgonga mtu ambaye alikuwa kwenye njia yako pia. Sasa utasema njia na njia wakati wote tulikuwa barabarani. Maana yake ndio hiyo. Tuna njia, tuna barabara, ni mwanzo na mwisho. Njia ni ile njia ambayo unafanya nini? Unaipitia. Tumeelewana kwenye hilo? Maana sio ukawa huko barabarani tu unapiga mafuta kumbe uelewe hata njia maana nini na maana barabara. Tuko pamoja? Lakini ndugu zangu, vitu vingine au makosa mengine ambayo tunayafanya, vijana wangu, tunapozungumzia maana ya njia, tunafanya makosa makubwa ya kuovertake. Nikizungumza kuovertake, tunaelewana Kiswahili au Kiingereza? Kumpita mtu. Sisi hatuna mahala ambapo tumefundisha kwamba ukiwa kwenye njia yako unataka kumpita mtu mwingine upite kushoto kwako. Hakuna ambapo tumefundisha namna hiyo. Uko kwenye njia yako, Unataka kumpita mwenzako, unatakiwa urudi njia ya pili, si ndio? Alafu ndio urudi kwenye umpite mwenzako uendelee na safari kwenye njia yako. Tuko pamoja jamani? Sasa makosa mengi ambayo ajali tumeshuhudia hapa, watu wengi mnapita njia ya kushoto, ni sahihi wakati mwingine, si ndio? Ili kupita magari makubwa yapite. Lakini tunapokuja kumpita mwenzako au kupita hiyo gari, tunajisahau. Na kosa hili siku tatu nne zilizopita tumepoteza vijana wawili pale yenu kwa kosa hili ninalolizungumzia. Wote mnakwenda njia moja. Unatakiwa unapotaka kuja kumpita huyo aliyeko mbele yako, unapita mkono gani? Kulia. Sasa wale vijana wangu wale, wao walikuwa wanapanda mlima wa Yele, wanapita kule kushoto kwenye mstari wa njano. Huyu mwenye gari anatoka huko huko Tanangozi, naye anapanda anakuja huko, si ndio? Huyu mwenye pikipiki ametoka huko kushoto, badala ya kupita kulia akaenda kumovertake huyu mwenye anapita huko kushoto, akamovertake huyu mwenye gari ndogo, alafu akaenda akamcross mbele yake. Ikoje hiyo? Hiyo imekaaje? Matokeo yake ule kijana akuchukua rawa na mwenzake akufika asubuhi, wote tukapoteza wale vijana. Hii ni kwa sababu ya kukosa elimu ya matumizi salama ya barabarani. Unaendesha pikipiki kule Maragosi, asubuhi unaingia highway na jamaa ametoka Kongo, ana zaidi ya miezi mitatu hakuelewi, ataondoka na wewe. Sawa jamani? Kwa hiyo tunapoingia barabarani tuchukue tahadhari. Ndio maana nimesema mimi nitaenda na uhalisia. Makosa mengine ambayo tunayafanya waendesha pikipiki, ajali nyingi zote zilizoripotiwa pale kwangu, yale ni makosa yote ya kugonga kwa nyuma. Makosa ya kugonga, mimi nashindwa kuelewa. Kama tunaangalia magari mengi huwa tunasema keep distance, si ndio? Kwamba maana yake unapokuwa unatoka huku na mwenzako anakwenda huku, lazima uache nafasi hapa kati ya gari na wewe, ili huyo akisimama ghafla ikusaidie wewe kurudi mkono wako wa kulia na uokoe maisha yako. Lakini makosa mengi yanayotokea hapa kwa mwezi huu tuna makosa kama matano ya namna hiyo, watu wanagonga magari kwa nyuma. Hivi ukija umechochea pikipiki ukaingia sehemu kwa nyuma, unapona? Na makosa yote haya ambayo yametokea ya kugonga kwa nyuma, hakuna aliyepona, hakuna hata mmoja aliyepona. Tunajifunza nini hapa? Kwamba tuna elimu ya kutosha juu ya usalama barabarani. Tunajifunzia kwa Samuel pale, unaingia kichochoroni, kesho unaingia highway. Uendeshaji wa barabara wa pikipiki wa highway na uendeshaji wa pikipiki wa Pemba Rwasenga ni tofauti. Sijui mnanielewa? Upemba Rwasenga si unajiendea tu huko, unaenda unakokwenda huko mitaani. Ukiingia highway, one mistake, one. Hii ni makosa ambayo sisi tumejifunza kwamba aidha elimu ni ndogo ya waendesha bodaboda. Unamgongaje semi? Japo na magari wanafanya hivyo. Nimeenda kuchukua kuokoa watu kwenye ajali mwezi Disemba, mwezi Januari huu. Wangapi wale tumeenda kuwatoa nyuma ya magari? Tuna ajali 5 za watu wa nje, wale drivers wa IT nao wanafanya makosa hayo, lakini yale tukifuatilia tatizo tunajua kwamba madereva wanachoka, wanaendesha yale magari usiku kucha, hawapati muda wa kupumzika.
Matokeo yake mtu anakuta anaacha gari peke yake linaenda lenyewe, anakuta limeshaingia kwenye sehemu. Tumepoteza watu wengi wa nje, lakini tumepoteza na vijana wetu. Tunaenda magari, makosa yale ya kugonga kwa nyuma. Ya bodaboda ni kwa sababu ya spidi na kukosa kukeep distance, lakini ya magari ni kwa sababu madereva wanafanya nini? Wanasinzia. Hivi kweli kwa mlima wa Iyemi ule, si ndio? Si magari yote yanakwenda taratibu hivi, unaingiaje kwa nyuma pale mlimani? Unaendaje? Na kuna climbing line, kuna barabara tatu, lakini ndio eneo linalosumbua ambalo lina ajali nyingi sana kuliko unavyofikiria. Ule mlima wa Iyemi ni kwa sababu watu tumeshindwa kuzingatia kanuni za usalama barabarani. Hiyo mwenzangu ameshalizungumzia mwendo kasi, kwamba watu wengine tunakwenda mwendo kasi, kutokuvaa kofia ngumu. Nilikuwa naongea na mwenzangu hapa Iringa, kabla sijaja hapa nilikuwa huko. Ukiangalia takwimu za mwezi Januari mpaka tarehe 13 tulipo hapa, ajali za barabarani ambazo tumepoteza vijana si zaidi, si chini ya vijana 15, si chini ya vijana. Aondolea wale majeruhi ambao wamekatika miguu, ambao wanaendelea kujiuguza. Sasa tukiendelea kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka tunapoteza vijana wangapi? Nakwambia wewe mwendesha pikipiki ambao umekaa kwenye benchi hapa, anza kujitafakari kuanzia leo. Kama una malengo yako ya maisha yako ya baadaye, anza kujitafakari leo na uendeshaji wako wa bodaboda. Usione bodaboda ni fashion. Wale ambao mnajaribu kutembea tembea Iringa pale, mnaona driving ya bodaboda pale mjini, si ndio? Mwenzangu hapa amewaambia kwamba msiendeshe pikipiki na kanda mbili. Unavaa yeboyebo yako, ama wewe bwana kaka kusema wewe njoo hapa. Mnaona huyo bwana yuko pale. Sasa jamaa zangu pale Iringa wanavaa hivi, alafu anachukua huu mguu anauning'iniza hii kidole, kiatu kinaning'inia, kinabakia sijui inchi ngapi kwenye mguu, alafu anaanza anatandaza ile miguu yake hivi. Jamaa akikupitia huu mguu unabaki. Sio uendeshaji wa pikipiki, kwa sababu pale kwenye pikipiki kuna gia, si ndio? Hiyo gia unaifanyaje bila kutumia kiatu? Unapopata ajali, kitu cha kwanza kinachoenda kwanza kuumia ni kitu gani? Si mguu wako. Kwa hiyo mpate semina hiyo kuendesha bodaboda. Wengi tunaona hapa, wengi mmekuja na bodaboda, lakini ndio uvaaji wenu, lakini mjue kwamba hiyo sio salama kwenu. Tuko pamoja? Hiyo sio salama kwenu. Sasa takwimu hapa kwenda kwenye kanda yetu hapa, kuanzia mwezi Januari mpaka hapa tunaongea tarehe 13, vijana 7 wameshaondoka. Vijana wangapi? 7 wameondoka. Wengine tumewaokota kwenye tukio pale pale, wengine wamefia mahospitalini na wengine ni majeruhi wako hospitali. Sasa wewe jitathmini, unayeendesha bodaboda leo uko katika nafasi gani? Na bahati mbaya au nzuri, kama alivyokuwa anazungumza afisa wa trafiki, hakuna ambayo mimi nimehudhuria ajali ambayo ni bahati mbaya. Yaani tumegundua kila ajali tunayotokea bodaboda kwenye kanda yetu hii ya Iyemi ya Tanangozi hii ni makosa ya bodaboda. Moja ni ile ambayo nimetoka kuwaambia, moja tulitoka pale Kibena, moja tulikuwa nalo Ifunda hapo, mwenzetu mmoja mlishuhudia. Ni makosa ya bodaboda, kwamba wewe unatakiwa utembelee mkono wa kulia, unalazimisha unatembelea mkono wa kushoto, utabaki salama.
Huko kwenye highway mnapiga ile, mnaipiga nini? Nolinda, si ndio? Mnapiga ile nolinda, na mnaelewa maana ya nolinda? Wewe nolinda ni nini? Nolinda ni nini? Unazungusha pikipiki katikati ya highway. Yaani unapanda huu mlima huo kutoka hapa kwenda Yeni pale kwenye viazi. Unafika.